Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila mtu ni mshindi wa tatu mzuka katika msimu huu wa Pasaka.
Okay, we got Lil Ommy, one of the greatest presenter. This time anajiita King of Interviews. By the way, haujiiti, nadhani hii umeitwa na watu.
Yeah. Kuna mwana tu mmoja nilikutana naye somewhere. Ilikuwa ni event gani? Napita pita tu nadhani kwenye event moja. Sasa watu, yani ile katika kwenda kusalimiana salimiana na watu, mtu mmoja akaniita hiyo, unanipata, anafuatilia sana. So ikabidi kwanza nichukue attention. Akaanza kuwa ananiambia vitu, unajua sometimes it's good unapotoka pia unapokutana na watu usikie na wenyewe wanaongea nini na vitu vya namna hiyo. Yes, wewe mwenyewe unaweza kuwa unajua unafanya nini na vitu vya namna hiyo. So jamaa alivyoniambia hiyo, mimi pia nikaroll nayo, unanipata. So nikaipenda hiyo, nikaamsha nayo kizazi kabisa, na nadhani inakaa poa tu. Watu wengi wameipokea na imeenda. Of course it is what it is, you already know. Yeah.
Some point. Na unajua ukipewa na wewe pia unakitafakari, right? Unakiwaza hivi hiki nimepewa kina uzito kiasi gani? Ulivyopewa for the first time unahisi do you deserve to be that?
Ndio maana immediately nikaamsha nayo, na hata katika bio yangu ya Instagram nimeibadilisha, kwa sababu hata ile ya kwanza nayoiona pale juu ya kwenye Instagram, a certified on air personality, hiyo nilipewa. Trace TV ya Kenya waliniita hiyo. Ilikuwa ni mwaka jana, mwaka juzi. Ilikuwa sio ni kitu gani. So Trace TV walitweet, alafu wakaipost picha yangu kwenye akaunti yao ya Twitter na wakapost picha yangu kwenye akaunti yao ya Instagram. Picha fulani hivi nimeshika kidude fulani hivi cha kizazi na nini, picha ambayo mimi sijawatumia na wala sikuwaomba wanipost. Sasa mimi alivyoandika ile a certified on air personality wakanitag pale na nini, so nikaona, unajua sometimes hiyo na kama ninavyokuambia external forces zinaongea. Yes, mimi najua nafanya nini, najua value yangu, najua strength yangu, najua kila kitu changu, lakini sometimes pia watu wanapokupa hiyo unaipokea. Kama ilivyokuwa kwa Sugu, ngoma yake ya Sugu, nasema mwanzo nilikataa mlivyoniita Sugu, lakini sasa nakubali, siwezi tena kukataa. So ndo vitu ambavyo hata sometimes na mimi nakutana navyo, na ndio maana na relate na huo wimbo wa Sugu. So ile ya kwanza unaiona pale juu kwenye Instagram, certified on air personality, certified ni Trace ya Kenya waliniita hiyo. Ile ya pili sasa, King of Interviews, nilikuja kuibadilisha baada ya hiyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo yes unaambiwa kama ulivyosema, na mimi mwenyewe unaanza kuchukua muda unatafakari, lakini sichukui muda mrefu sana kutafakari kwa sababu ndo ukweli wenyewe tu. Yeah.
Ukitazama where we are, tuko juu kabisa huku gorofani, upepo mwanana, sio kitu ambacho tumekizoea. The only thing imetufanya tuko hapa ni Darassa, kwa sababu amekuja kuachia ngoma zake tatu.
Yeah.
Kilichonifurahisha ni kwamba amesema sio EP, ni single songs.
Ni triple release.
Yeah, triple release. Kwako wewe kama mtangazaji na upo kwenye game for years, umeipokeaje?
Nimeipokea kwa ukubwa sana kwa sababu ni kitu kizuri ambacho Darassa amekifanya, lakini kingine ni kwamba tumeshazoea kuona mara nyingi zinatoka double release, ngoma tu mbili na video mbili, so yeye ametoa triple release, ni kitu kikubwa sana, na hii inaendelea kumtengenezea picha kubwa Darassa kwamba amekaa kimya kwa muda mrefu, amekuja na project, lakini sasa amekuja na massive project, video tatu, audio tatu kali, moja yuko na Jux, ingine yuko na Mawasama na nyingine yupo yeye mwenyewe. Na kwangu mimi Relax ni ngoma namba 1, nimeshaipitisha hiyo, na ngoma ambayo itafanya vizuri sana kwa mwaka huu naitabiria, na sio tu Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Na ni ngoma ambayo ukiisikiliza hata Darassa atakapokuwa akienda kuperform katika stage atakuwa akiweza kuconnect na mashabiki, kwa sababu ni ngoma ambayo imekaa kuimba na wewe. Hata hiyo ngoma wewe mwenyewe pia inakuhusu. Unaweza kukutana na mwana hapa akakuzingua, unamwambia oi, unanipata. So ni ubunifu fulani wa Kinyamwezi sana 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 sana. So hichi ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho Darassa amekifanya. Ukubwa huu uendelee pia kwa wasanii wengine wengi. Yes, wapo wasanii wanafanya double release, wanatoa EP, wanatoa videos, wanatoa video pia katika kila project zao, ni kitu kikubwa sana. Lakini Darassa alichokifanya ni kitu kizuri kwenye career yake, kwa sababu alikaa kimya kwa muda mrefu na watu walikuwa na kiu na Darassa kwa muda mrefu. Sasa ile kiu kaikata. Yeah.
Na ulikuwa unaitegemea hivyo wakati unakuja hapa Hayat unaambia bwana njoo?
No, mimi kiukweli expect, yani hii imeenda beyond my expectation. Imeenda zaidi ya vile nilivyokuwa nategemea. Mimi nilikuwa nategemea tunakuja tunaangalia ngoma moja, video tuna premiere, tunamaliza, tuna interact, tunapiga story mbili tatu then tunasepa. Sasa zilivyotoka tatu, alafu zote kali, zote mashine, I was like okay, hii ni kubwa zaidi. Nadhani uzuri wenyewe ndo huu sasa, unafika eneo la tukio unaenda kukutana na vitu vingine ambavyo vinakushangaza. Yeah.
Watu kama watu ambao mpo kwenye media Na mna majina makubwa. Mara nyingi mnajaribu kuchukua yale majina yenu na kuwatag some of the youth coming generation. Niambie, kuna watu ambao tayari unawashika mkono, Lil Ommy akiondoka kwa kuna Lil Ommy Junior hapa anakuja.
Wapo wana wengi tu ambao nafanya nao mishe. Nick Mills ni mmoja kati ya dogo ambaye yupo Times FM anafanya show ya The Chat, inafanya sawa sana, anaenda vizuri sana. Allen Donald anakuwa anahusika kwenye production, yani producer kwenye playlist, lakini pia anafanya show yake ya Request Zone na kwenye playlist ana segment yake ya Industry Buzz inafanya sawa sana. Amigel yule pale anaenda anashinda sana, na wengine wengi kama unajua sipendi kutaja majina, lakini wewe tu unatakiwa ujue watu wengi ambao wengine labda unawaona sasa hivi wapo sehemu zingine pia. Sinaweza nikawa sija play part kubwa kihivyo, lakini kuna part nimeplay, na sio tu kwa watangazaji, hata videographers, photographer, wapiga picha, watu wa video na nini, wengi wamepita huku, tunamalizana wenyewe chini kwa chini. So mimi nashukuru hicho kuona watu wanaenda, watu wanasogea. Kwa ukianza kufuatilia mwenyewe utajua, kumbe kuna mwana fulani pia yupo sehemu fulani alishawahi kupita kwa Tambwe, sipendi kutaja majina. So hiyo pia mimi napenda kwa sababu industry yetu pia inakuwa, sababu mwisho wa siku lazima tushikane wenyewe, tupeane hizi njia, vitu vitokee. You already know.
Vitu ambavyo watu tunavifahamu na vinakuja ni kuhusiana na show yako. Tuitoe hii. Kuna vitu vitano ambavyo pengine hatuvifahamu kutoka kwako. Share na sisi leo ambavyo pengine haukuwahi kushare sehemu nyingine. Vitano.
Yes. So tuachane na show yangu ya The Living Room ambayo inakuja soon, lakini pia kampuni yangu imekuwepo kwa muda mrefu sana, AV Media imekuwa ikifanya mambo mengi chini kwa chini, lakini nina plan ya kuja sasa kuifanya iwe proper, kuweka ofisi kama ulivyosema, pia kuwapa madogo wengi zaidi michongo, kuwapa nafasi. Watu wengi wananifuata mimi, wananiambia wanahitaji nafasi, lakini labda nashindwa kumsaidia kila mmoja kwa wakati huo, na wengine wanakuwa ni waandishi wa stories na vitu vya namna hiyo, na hisi nitapokuwa na proper ofisi, wao watakuwa wanaendelea na mishe zao na mimi naendelea na mishe zingine. Kizazi Foundation ni ya pili ambayo naisema hapa, nilishaitease tu kidogo, watu wameona kama ipo kimya, lakini foundations mara nyingi huwa hazipigi sana kelele. Vitu vinafanyika chini kwa chini, itakuja kutokea, so tuombe Mungu mambo yatakapoenda sawa. Kuna baadhi ya wadau napiga nao story, so hiyo ni ya pili. Ya tatu nyingine ambayo ipo, app yangu ya Lil Ommy app ambayo inapatikana kwenye Android, nao tunataka tuifanye ipatikane katika iOS, ipatikane katika simu za Apple. So hiyo ni kitu ya tatu. Kitu ya nne ambayo sijaishare, kitu gani ya nne mwanangu?
Baba umeoa.
Hiyo mbona inajulikana na watoto wawili na wanashare birthday siku moja, Oktoba 23. So labda hiyo inaweza ikawa ya nne. Ya tano labda hii hapa nikwambie kwako, na by the way hii ni exclusive, watu wengi hawajui. Nilivyosema nafanya show ya TV watu walidhani naweza nikaacha radio. Sio kitu ninachofikiria kukifanya. Nitafanya radio na nitafanya show ya TV. Yeah.
Mimi nitegemea ya tano itakuwa show yetu ya TV itaenda kwenye TV fulani.
Nitakwambia wewe ndio utakuwa wa kwanza. Au sio? Yaani wewe mwanangu chekiane, mimi nitakwambia wewe ndio wa kwanza.
Yeah, that's all. Chochote ambacho ulitamani kushare na sisi na imetokea sijakuuliza.
Limeisha hilo. Labda tu kwa hichi ambacho kimetokea leo, industry ya Bongo Flava imekuwa sana, wasanii kama hivyo wanakuja kufanya listening party kubwa kama hizi hapa. Haya ni maeneo makubwa sana, wanakuja watu mbalimbali, lakini sasa it's high time kwa brands, makampuni nini kuja kuanza kuinvest kwa wasanii, kuweza kutoa madili, mashavu na vitu vya namna hiyo, kwa sababu hii itakuza. Umeona kwa mfano party kama ya leo, imagine hapa kungekuwa kuna brands mbalimbali ambazo zingekuja kusupport kitu kama hichi, ingekuwa kitu kikubwa sana. You alright?
By the way, nilikuwa nataka kuaga lakini mwanangu ananikumbusha hapa. Let's talk about babake na Diamond Platnumz. Ameingia kwenye game bana mazee. What's your comment?
Ndo kama ninavyokuambia, sanaa inakuwa huru kwa kila mtu kuifanya, lakini kuna mamlaka labda husika kama BASATA, nadhani zenyewe zikawa zina majibu sana na vitu vya namna hiyo. So lakini ndio hivyo, ndo sanaa. So kila mtu anajaribu kufanya kile ambacho yeye anahisi anaweza akakifanya. Lakini umeona pia goma lile kina Diamond wameenda kuliperform kule ni Muscat, eh? Umeona jinsi watu walivyo react na kwenye mitandao inaenda na nini na nini na nini. So mwisho wa siku acha tuone ni kitu ambacho amedhamiria kukifanya kweli. Anaweza akaenda labda ameamua kufanya for fun tu, au labda anakumbushia, labda ni kitu kipo ndani, labda it runs in the family, ipo ndani ya damu. So wacha tuone itakuwaje. Lakini watu wengi wamekuwa wakijaribu kuja kufanya muziki, sio yeye tu peke yake, wengine wanafanya na wanaenda, na wengine wanafanya alafu baada ya muda wanakaa kimya. So mi mara nyingi pia napenda kuona kitu unakipa muda, alafu tuone nini ambacho kitatokea. Lakini reaction yake kwenye mitandao ya kijamii umeona Diamond mwenyewe kaishare kwenye Insta story yake na nini, unanipata, imeenda hivyo viral na nini na nini. So let's see, tuone baada ya muda itakuwaje.
Hujawaza kuwa na collab, I mean kuwa na lebo yako ya muziki kupush wasanii?
No. Sijafikiria hiyo kiukweli. Yeah. Mimi kazi yangu bana ni kuchukua kazi za wasanii wanakuja kwenye radio na wapa platform, tunatambulisha kazi, tunazicheza kazi, tuna support kazi and that's it.
Point sana.
Yeah.
Kitu cha sita ambacho mlikuwa mkifahamu ni kwamba Lil Ommy anatokea Tabora. Asante sana kwa time yako.
You already know.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.